Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani inawataka raia wake kuondoka nchini Iran. Hili ni onyo kutokana na hali ya sintofahamu ambayo inaweza kutokea wakati wowote. Marekani imeeleza hayo siku ya leo Ijumaa, ikirejelea wito ikiwataka raia wote wa Marekani kuondoka nchini humo na kutoa orodha ya vivuko vya wazi vya mpaka wakati wa ushauri huo. Onyo la kuondoka nchini lilionekana kwa mara ya kwanza katika ushauri wa kusafiri mnamo Januari 12 huku kukiwa na maandamano ya kitaifa. Onyo hilo linalielezea kuongezeka kwa hatua za usalama, kufungwa kwa barabara, kukatika kwa usafiri wa umma na vizuizi vinavyoendelea vya mtandao, na kuongeza kuwa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu unaendelea kuzuia ufikiaji wa mitandao ya simu ya mezani na ya kitaifa. Zaidi ya hayo, tovuti inayoendeshwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni inaonya kwamba mashirika ya ndege yanaendelea kupunguza au kughairi safari za kwenda na kutoka Iran. Raia hao wa Marekani wameonywa kwa hiyo kutarajia kukatika kwa mtandao, kupanga njia mbadala za mawasiliano na ikiwa ni salama kufanya hivyo, kufikiria kuondoka Iran kwa ardhi hadi Armenia au Uturuki, au wanashauriwa katika onyo la hivi karibuni kuwa na mpango wa kuondoka Iran ambao hautegemei usaidizi wa serikali ya Marekani. Hata hivyo, onyo hilo linakuja wakati ambapo kumekuwa na taarifa kwamba huenda yakatokea maandamano ambayo yamepangwa kufanyika mnamo Februari 14, maandamano ambayo pia yalitangazwa na mwanamfalme Pahlavi. Kadhalika, moja kati ya mambo ambayo yanatajwa wakati huu ni kile kinachoonekana huenda mapambano kati ya Marekani na Iran yakatokea ikiwa mazungumzo yanayofanyika siku ya leo Ijumaa hayatafikia mwafaka kama ambavyo rais wa Marekani alitamka. Raia pia wanaonywa kuwa kughairiwa kwa safari za ndege na usumbufu kunaweza kutokea kwa taarifa ndogo, ili kuepuka maandamano, kuweka hadhi ya chini, kufuatilia vyombo vya habari vya ndani na kuweka simu za rununu zikiwa na chaji. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa zilizotoka kutoka nchini Iran ni kwamba hakutakuwa na shida katika taifa hilo kwa wakati huu, kwa sababu jeshi limeweza kudhibiti kila kitu na kwamba hakutakuwa na raia ambaye atapata tabu wakati wowote. Ushauri huo wa usafiri pia umetoa maelezo kuhusu jinsi raia wa Marekani wanavyoweza kuondoka nchini humo na kubainisha kwamba raia wa Marekani na Iran lazima waondoke wakiwa na pasipoti za Iran na kwamba Teheran haitambui uraia wa nchi mbili na itawachukulia raia wote kama raia wa Iran. Zaidi ya hayo, raia yeyote wa Marekani atakuwa katika hatari ya kuhojiwa, kukamatwa na kuweka kizuizini, na kuonyesha pasipoti ya Marekani inaweza kuwa sababu ya mamlaka ya Iran kumweka mtu kizuizini, ushauri huo ulionya. Ushauri huo pia ulibainisha kuwa mipaka ya ardhi ya Armenia, Uturuki na Turkmenistan iko wazi, wakati mipaka ya ardhi ya Azerbaijan imefungwa kwa trafiki ya kawaida na kushauriwa dhidi ya kusafiri kwenda Afghanistan, Iraq au maeneo ya mpaka wa Pakistan na Iran. Ushauri huo pia ulionyesha jinsi ya kuwasiliana na ubalozi wa Uswisi huko Teheran ambao unatumika kama nguvu ya kulinda maslahi ya Marekani nchini humo. Haya yanajiri huku kukiwa na duru mpya ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran mjini Muscat, Oman, ambayo yameanza Ijumaa ya leo asubuhi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.